Matumaini yangu ni kwamba usalama wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kuisikiliza, kumradhi, kuisikiliza sauti hii, nashukuru kwa sababu unajiunga nami kila wakati, unaendelea kusikiliza na naamini kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kubadilisha zaidi sana kila wakati ambapo unapoendelea kutazama vipindi hivi. Nina uhakika na najua kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kukubadilisha. Maana mafundisho inayoyatoa hayatoki kwangu, nasema kila wakati kwamba haya ni mafundisho ambayo Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi wanaye mupate kabisa kufunguka macho, mupate kuelewa ukweli ambao ni muda wa kutosha ulifichwa zaidi sana na wale watu ambao walijua ukweli ambao waliujua zamani za kale huko barani Afrika. Na kwa uweza wa Mwenyezi Mungu, mpendwa msikilizaji, kwa siku ya leo nina mada nyingine ambayo ni mada ambayo watu wengi zaidi sana wanaiongelea na wanaiongelea tofauti na gisi ilivyo. Hiyo mada mpendwa, kama gisi unavyoona kwenye temi yetu ni kwamba nini maana ya mti wa uzima na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani utofauti, aidha tujue mti wa uzima na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ilikuwa miti ya namna gani? Je, ilikuwa miti ya kawaida kama miti nyingine ambayo tunayoijua, mti wa mbamba, mti wa bukingwa, aidha miti nyingine ambayo tunajua? Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwelikweli ikiwa ilikuwa ni miti ambayo ni ya kawaida, na tutaenda pia kuangalia hilo tunda ambalo alilikula Eve, kama jinsi wanavyosema katika tafsiri zao, lilikuwa tunda la namna gani? Maana tunajua kwamba kuna watu wengi ambao wanaongelea hii mada tofauti na gisi ilivyo. Yes, kuna watu wengi ambao wanaongelea, wana mafikira, kuna mafundisho ya ajabu ambayo yanapita katika mitandao na katika baadhi ya madhehebu inayoitwa madhehebu ya Kikristo. Hayo mafundisho yote nitaenda kuyaweka wazi kwa siku ya leo ili mupate kujua ukweli uko wapi. Wapendwa wasikilizaji, naamini kwamba mafundisho ya siku ya leo ni mafundisho ambayo yatakuwa ni magumu. Hii nasema na nisisitiza, najua ni mafundisho ambayo ni magumu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapenda zaidi sana, kupitia mimi ataenda kuwafungulia na kujua kweli kweli ni nini maana ya ule mti wa uzima na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ataenda kuwafungulia ni kitu gani hasa tunda alilokula Eve lilikuwa tunda la namna gani, lilikuwa tunda la kawaida, aidha ni nini hasa zaidi sana kilichokuwa pale. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kina mwanzo wake. Lazima tuende kwenye mwanzo wenyewe ili tupate kutambua ni kitu gani ambacho kilitendeka zaidi sana. Na katika haya mafundisho kuna baadhi ambao wanaosema kwamba tunda alilokula Eve kwamba sio tunda kawaida, bali ni kwamba Eve alitembea na shetani, na wakati alipotembea na shetani akamzaa Kaini. Kwa hiyo Kaini ni mwana wa shetani, yani ni mwana ambaye alitoka kwake Eve wakati ambapo shetani aiza yule nyoka alipotembea na Eve wakamzaa Kaini. Wengine wanasema kwamba hapana, lile tunda alilokula Eve sio tunda kama gisi mnavyofikiria, bali kilikuwa ni kiazi, kama vile viazi ambavyo vinauzwa tu sokoni. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wengi wana mafundisho ambayo yako ya ajabu, mafundisho ambayo yako tofauti, mafundisho ambayo yanapinga kabisa ukweli wa Mwenyezi Mungu. Lakini kupitia Roho Mtakatifu ambaye ananiongoza na ambaye atawaongoza na nyinyi pia mtakao sikiliza kipindi hichi na ambao mnaendelea kusikiliza kipindi hichi, mtaenda kujua kweli kweli ni nini ambacho kilitokea katika shamba la Edeni. Kabla sijaingia, napenda kwanza kutatua, napenda kwanza kutoa ule ubishi, aidha kukosoa yale mafundisho yanayoletwa na hao wanaojiita wa Branham. Hao ndio wameleta ile hesabu, aweza tuseme kwamba hayo mafundisho ya kusema kwamba Eve alitembea na shetani, ndio lile tunda alikula tunda, yani alitembea na shetani akamzaa Kaini. Haya na mafundisho ambayo yameletwa na huyo wanayemuita mtume wao ambaye ni Branham. Alifariki dhamani, alikuwa mzungu. Lakini jambo ambalo naweza kuambia kabla sijaingia ili kwenda kutoa aibu ya huyu anayejiita kwamba yeye ni nabii wa Mungu, nitaenda kuambia kwamba Mwenyezi Mungu katika ukuu wake na katika uungu wake hakumtuma nabii wa rangi nyingine tofauti na nabii ambaye ni wa rangi ya nyeusi. Ukubali ukatae, huu ndio ukweli ambao hauwezi ukaubadilisha wewe mwanadamu kama mimi, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga na aliona iwe hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumswali kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya hivyo haiza namna gani. Lakini kuna manabii wengine ambao ni wazungu aiza wa rangi zingine ambao wametumwa na miungu yao wanaoijua wenyewe, sio Mungu wetu ambaye sisi watu weusi tuliomjua kabla rangi zingine hazijakuwepo hapa ulimwenguni. Mungu wetu ambaye sisi tunamjua, Mungu wa mababu zetu, ni Mungu ambaye yuko tofauti zaidi na huyu Mungu ambao wazungu wamekuja kuwaletea mwende kumjua. Ni tofauti. Manabii wote ambao wamewaletea wenye sura za rangi nyeupe, hao ni manabii wa wazungu, sio manabii wetu sisi ambao ni manabii ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu. Maana maandiko yote yaliyo ndani ya Biblia, nasema, nasisitiza tena, narudilia kila wakati, ni maandiko yanayotoka barani Afrika. Ni maandiko ya watu weusi ambayo wazungu waliyachukua na wakaenda kuibadilisha ili kwamba historia haiza hayo maandiko yapate kuwa ya kwao. Lakini unapochunguza, unaposoma, unaangalia hata maandiko yenyewe hayawafanani. Uangalie kitu ambacho hakieleweki. Tunajua kwamba kulikuwa kama agano la kale, kulikuwa agano la kale. Na hilo agano la kale ndio Torati ambayo imeletwa na hao Wayahudi. Wakati huo huo, baada ya hapo kukaja huyu Kristo ambaye ameletwa na hawa wazungu wa huku Ulaya. Mzungu pia ambaye ni Mkristo, ambaye ni Kristo ambaye amekufa kwenye msalaba, anayelia kwenye Goligota, akaletwa. Lakini cha kushangaza ni kitu gani? Hawa wazungu, aweza tuseme Ukristo ambao umeletwa na wazungu na Uyahudi ambao upo, hawaelewani. Kila watu wana misimamo yao. Kuna baadhi ambao wanasema kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kuna wengine wanaosema kwamba Mungu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu na Kristo ni Kristo. Lakini cha kushangaza ni kwamba utakuja kuona kwamba wote maandiko yao, aidha wote hao wanachangia Biblia hii ni moja. Kitu ambacho kinashangaza. Mnaweza mkachangia maandiko aidha kuchangia Biblia moja wakati nyinyi wote wawili hamuelewani. Ni kitu ambacho kinashangaza zaidi sana, lakini sisi watu weusi hatuweki kila kitu maanani, kukiwekea kabisa maanani ili kuangalia kwa nini hili jambo litendeke, lifanyike kama hivi, na kwa nini wachangie wakati kila watu wana mafikra tofauti na jinsi walivyompokea Mwenyezi Mungu. Hiyo sio mada ya leo. Mada ya leo ni kuhusiana na mti, aidha mti ule wa uzima na ule mti wa kujua mema na mabaya. Wengine wanasema kwamba ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwamba alikuwa ni Kristo, aidha ule mti sijui wa uzima kwamba alikuwa ni Kristo. Alafu mimi naposikia hivi nashangaa na najiuliza, mnasoma maandiko ya namna gani? Kwa sababu wakati alipotenda dhambi, wakati walipokula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliwafukuza Adamu na Eva watoke katika bustani ya Edeni, na akaweka makerubi walinde ile njia ili kwamba Adamu na Eva wasipate kufika kwenye ule mti wa uzima. Ina maana kwamba makerubi wanakingia ule mti. Sasa nawauliza, je, ikiwa huo mti wa uzima ndiye Kristo, je, Kristo hawezi kujilinda kwa uwezo alio nao? Inatakiwa hadi makerubi waje wakamlinda? Ina maana kwamba makerubi wanamshinda Kristo nguvu. Hayo mambo mnatakiwa kuwa mnaiangalia na kuyachunguza ikiwa kweli kweli hayo mliofundishwa ni ya ukweli au la. Kwa hiyo hata kwanza nimtoe huyu ambaye ameleta hayo mafundisho yanayosumbua watu weusi wengi, wameegemea, wameenda wengi kabisa, wameshabadilika, wameingia kabisa katika hiyo dini inayoitwa Branham.
na mafundisho ambayo ni ya kishetani nasema. Na ni ya kishetani kwa namna gani? Nitaenda kuwaonyesha tu kwa hili jambo moja ambalo huyu nabii wao Branham alilolisema kwamba Eve alitembea na shetani aidha na nyoka wakamzaa Kaini. Na ndio maana ndio lile jambo ambao wanasema kwamba alikula tunda. Tutaenda kuangalia sasa kwa pamoja ili tuweke hayo mambo yote uwazi. Sasa wakati wanaposema kwamba hawa wa Branham, mnaposema kwamba Eve alitembea na nyoka akamzaa Kaini, hivi katika akili yetu, aidha akili zetu sisi, tutaelewa kwamba mnamaanisha kwamba shetani pia alitembea na Adamu. Yeah. Mnaposema kwamba Eve alitembea na nyoka, kwamba Eve lile tunda alilokula ilikuwa kwamba ni ule uhusiano, aidha ni jambo ambalo walitenda Eve na nyoka wakamzaa Kaini, maana yake kwamba hata Adamu pia alitembea na nyoka. Je, hayo mambo yanaweza yakaingia katika akili zetu? Kwa sababu ya nini nasema hivi? Kwa sababu wanawaambia kwamba wakati mwanamke alipokula tunda na baadaye akampatia hilo tunda, akampatia mumewe, na mnaposema kwamba lile tunda kwamba ilikuwa ni, yani tuseme kwamba mahusiano kati ya Adamu, kati ya Eve na nyoka, ina maana kwamba hilo tunda ambalo Eve pia alilompatia ni shetani pia ambaye alitembea na Adamu. Sio kwamba havieleweki, n'importe quoi, haieleweki. Maandiko yanasema namna gani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:6? Napenda kwanza mbele ya kuingia, napenda kwanza kutoa kwanza kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini siwezi nikaweza mimi mwenyewe. Mwanzo 3:6 nasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hilo ndio nawaambia kwamba ikiwa kweli kweli Eve hilo tunda lilokula kwamba alitembea na shetani aidha na nyoka, yaani mtasema kwamba pia alitembea na Adamu, maana hilo tunda alilolikula yeye Eve pia alimpatia mme wake ambaye ni Adamu akala. Sasa tuseme kweli na yeye pia alitembea na shetani? N'importe quoi. Nasema kila wakati n'importe quoi, msio unafikiria labda nafanya hivi, ni n'importe quoi. Yaani ni mambo ambayo hayana hata maana. Hayana hata maana. Sasa ninyi mnaosema kwamba, narudilia, nyinyi ambao ni wa Branham, kwa sababu na mafundisho yenu yanasumbua watu wengi sana ambayo hayana hata msingi. Yaani ya kuonyesha kweli kweli mnaongozwa na roho wa shetani wa ibilisi. Mambo yako ndani ya Biblia zenu nyote yako wazi, lakini hamuyasomi. Kwa nini ndugu zangu? Mnasema kwamba Eva alitembea na ibilisi na nyoka, wakati kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza inasema hivi: Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mungu. Hapana kwa msaada wa shetani, aidha msaada wa nyoka, hapana. Na hapa maandiko yanasema kwamba Adamu alilala na mke wake ambaye ni Hawa, akamzaa Kaini. Sasa nyinyi mnaosema kwamba lile tunda lilokula ni kwamba alitembea na nyoka, sasa imeandikwa sehemu gani kwamba hilo tunda ambalo alikula lilikuwa ni kujamiana na nyoka? Hakuna sehemu ambayo inaonyesha na hakuna sehemu ambapo wameandika. Sasa nakuuliza wewe ambaye unaamini huyu nabii wako Branham, haya mafundisho aliyatoa wapi? Mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu hawezi tenda dhambi, hawezi kasema kwamba uongo, hapana. Sasa haya mafundisho aliyatoa wapi? Na nimeshawahi kusikia wengine wa Branham ambao wanajitetea baada ya kuulizwa hilo swali. Nina mmoja ambaye nilikuwa naongea naye, nikamwambia, ndugu yangu, wewe unaamini kitu gani? Akaniambia hivi hivi kisha amesema. Nikasema hayo mafundisho umetoa wapi? Akasema kwamba mimi haya mafundisho nimetoa kwa mtume wangu ambaye ni Branham. Nikamuuliza, kweli kweli unaamini kweli gisi anachosema kwamba Eva alitembea na nani na nyoka? Akasema mimi siwezi nikabisha kwa sababu ni mtume wangu na muamini na kile ambacho naongea ni ukweli. Nikasema hapana, huo unachunguza hata na wewe mwenyewe. Nikampatia haya maandiko. Mbona angalia kwanza, wewe si una Biblia? Hey, mnatumia Biblia namna gani? Ni kama hii. Nikamwambia nenda ukasome kwanza hapo hapo, inayoonyesha kwamba kweli kweli Adamu alilala na mke wake, alitembea, mnisamehe kwa hili jambo, hili neno la kulala. Alitembea na mke wake akamzaa Kaini. Naye Eva akasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amepata mtoto wa kiume kwa nguvu za, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio wa shetani za vitu vingine. Sasa baada ya mimi kumwambia hivyo, akaja na mambo mengine akasema, unajua ni kweli lilikuwa tunda ambalo sio tunda, ni walijamiana, yani walitembea, yani shetani kweli kweli alitembea na Hawa. Na baada ya kutembea na Hawa, Hawa sasa ndio lile Eva akala tunda. Akampatia mme wake. Sio kwamba shetani alienda kutembea na Adamu, hapana, lakini baada ya Eva kutembea na shetani akaona ule uzuri, akaona ule utamu, naweza nikasema, mnisamehe kwa maneno. Akaenda sasa akamwambia mme wake, angalia na sisi tunaweza tukafanya hivi, kwa sababu angalia nilifanya huku hivi hivi na shetani aiza na nyoka. Na akamwonyesha mme wake, akamwambia kwamba tunaweza tukafanya hivi, nao wakafanya. Yaani nikasikia hivi ni kama nicheke, kama nitapike, nikasema hata kama tumia kwanza busara, tumia kwanza hata akili ndugu yangu. Sio lazima roho akushukie aza hata wewe mwenyewe unaweza ukasoma vitu, unaweza ukaelewa. Kwa hiyo wanaanza kubadilisha mambo. Wanasema kwamba hapana, kwa sababu mimi nilimwambia kwamba ukisema kwamba Eva alitembea na shetani, ina maana kwamba Eva pia alitembea na Adamu. Alisituka akasema hapana, hii hapana. Sasa nikasema kwa nini? Ndio akaleta sasa haya, akasema kwamba hapana, ni baada ya Eva kutembea na nyoka. Sasa akaenda kumwambia mume wake pia watembee ili wafanye hicho kitendo. Njoo akampatia na yeye ile tunda, ndio maana yake. Nikamwambia ikiwa ni hivyo, mbona kitabu cha Mwanzo sura yake, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 inasema hivi. Njoo nilimuuliza, nilimsema hivi. Mungu akawabariki na kuambia, zaheni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Sasa nikamuuliza, ikiwa wewe unasema kwamba jinsi Eva alivyoenda kumpatia lile tunda ni kwamba walitembea, na hicho ni kitu ambacho inamaanisha kwamba Mungu alikuwa bado hajawaruhusu kwa mujibu wako. Ina maana kwamba Mungu alikuwa bado hajamruhusu kufanya nini? Kutembea na Hawa. Sio kweli. Maana kitabu cha Mwanzo sura yake hii ya kwanza mstari wa 28 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu aliwapatia, akawaambia kwamba nendeni zaheni mkaijaze dunia. Sasa wangejaza dunia namna gani? Kwa mujibu wao Abraham, Adamu na Hawa wangejaza dunia namna gani? Wangetembea tu kama mke na mume. Walipewa uhuru wa kujaza dunia na Mungu aliwapatia uhuru. Mlifikiri kwamba aliwaambia kwamba msubiri kwamba baadaye sasa tutawaambia kwamba mfanye hivi? N'importe quoi. Ikiwa hamuna kweli kweli roho wa Bwana wa kuongoza, afadhali mujiachie, afadhali mkae kimya tu, kwa sababu mafundisho mengine ambayo mnaenda kuyafundisha hayana hata kichwa wala miguu, hayana hata maana kuwepo. Ndugu zangu, tuwe serious na mambo ya Mwenyezi Mungu. Kweli unapoangalia hiyo teori, haya mafundisho ya hao Abraham, kweli yana mizizi yoyote? Na huyo ndiye mnayesema kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, aidha ni nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu ambaye anasema vitu ambavyo ni vya aibu, vitu ambavyo havistahili, vitu ambavyo haviwezi hata vikaeleweka hata kwa masikio ya watoto ambao ni wachanga, vitu ambavyo hauwezi ukasema hata kwa watoto kusema kwamba unajua ile tunda ni shetani alitembea na Hawa. Sasa kwa n'importe quoi, eh? Kwa nini hivi ndugu zangu? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wale wote wanaosema kwamba Eve alitembea na shetani, sijui Eve alikula sijui ni viazi, aidha ni kiazi alichokula, nyote naweza nikasema kwamba mmepokea mafundisho ya kishetani. Na nawaambia ndugu zangu, haya ni mafundisho ya kishetani. Kitu ambacho mnatakiwa kukijua ni kwamba Eve hakutembea na shetani, wala Eve hakukula kiazi mnachofikiria. Maana tunda alilokula Eve na Adamu sio hilo tunda mnayofikiria nyinyi, sio hilo tunda mnalolifikiria nyinyi kwamba ni tunda labda ni kama vile apple, sijui hembe amekata akala na vingine, sio hayo. Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema sio vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kitabu hicho hicho cha Mithali tena ya 25 mstari wake wa pili nasema utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Chunguzeni mambo, ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu anatuambia. Na Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake wa 29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu.
Mungu hakuishia hapo, anaendelea kusema kupitia Roho Mtakatifu wake katika kitabu cha Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu magumu makubwa usiyoyajua. Na hayo mambo magumu, hayo mambo makubwa msiyoyajua ni yapi, wapendwa wasikilizaji? Ni haya mambo kuhusiana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na ule mti wa uzima. Aidha, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni nini hasa? Maana mafundisho ambayo mmepata ni mafundisho ambayo ni ya uongo. Yale yote ambayo mmeshawahi kufundishwa kuhusiana na mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wapendwa, uvuteni, maana ni uongo mtupu. Hakuna anayeongea ukweli kuhusiana na hiyo miti miwili ilikuwa ni nini hasa. Lile tunda alilokula Eva akampa mumewe ni nini hasa? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anawapenda zaidi. Kwa siku ya leo ataenda kuwafungulia ingine siri ambayo mlikuwa bado hamjawahi kusikia popote pale. Na ndio maana haya mafundisho ambayo utayasikia kwa siku ya leo haujawahi kusikia sehemu yoyote ile. Haujawahi kusikia haya mafundisho ambayo utaenda kuyasikia kwa siku ya leo. Kwa hiyo yote niliyoanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tuingie sasa kwenye message yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia kuhusu kipindi hichi na mada hii ambayo tunaendelea kuisukuma kuhusiana na miti hii miwili ambayo ilikuwa katika shamba la Edeni. Na ndio maana nawatuma kwenye kabla sijaingia kweli kweli kwenye kitabu, mkumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Yohana 8:32 kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru, aidha itawavusha, itawapatia uhuru. Ndicho kitu ambacho ni muhimu. Na kitabu cha Mathayo 7:7 inatusisitiza kabisa na kutusukuma kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa, mtafuteni nanyi mtapata. Huyu anayesema, anayesukuma hivyo, ikiwa kitu mnaambiwa kwamba tafuteni nanyi mtapata, ina maana kwamba kinafichwa. Ni kitu ambacho hauwezi ukaangalia na ukiona, lazima utafute na utapata. Lakini unaposema kwamba mimi nitapata tu, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia kuna mambo ya siri. Njogisi mimi naanza mafundisho yangu naenda kuonyesha mambo ambayo Mwenyezi Mungu anatusisitiza kwamba tuwe tunatafuta. Tutafute. Bisheni, gongeni, kila kitu. Niite. Mwenyezi Mungu anatuambia mambo hayo kwa ajili ya kutuhimiza. Maana anajua kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Maana unapokosa maarifa, ndio maana Hosea 4:6 nasema watu wangu wanaangamizwa kwa ajili ya kukosa maarifa. Maana unapokosa maarifa unakufa, unaangamia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasisitiza katika kitabu cha Yohana 7:7 kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Wapendwa wasikilizaji, na wasukuma moja moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 9 ambao unasema, Mwanzo 2:9 inasema, Mwenyezi Mungu akaotesha kutoka ardhini kila aina ya miti mizuri izahayo matunda yafahayo kwa chakula. Nasimama kwanza. Katikati ya bustani hiyo kulikuwa na mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Tunaposoma maandiko haya katika kitabu cha Mwanzo 2:9 inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliotesha miti ya kutosha sana kutoka katika ardhi. Na ndani ya bustani hiyo ambayo tutaenda kuisema imekuja namna gani, Mwenyezi Mungu aliweka miti hii mbili, aidha miwili, mti mmoja ambao ni wa uzima na mti mwingine ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Ina maana kwamba wamependa kutuambia kwamba huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya unaweza ukakupatia wewe ujuzi, unaweza ukakupatia wewe mema, kukuonyesha mema mazuri na mabaya. Huo mti ambao uko ndani ya shamba hilo la Edeni. Tunaenda pole pole. Mafundisho ya leo yako tofauti, ni mafundisho yenye iko ni magumu kwa baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu hatawafungulia roho ya kuelewa. Wakati wanapokuambia kwamba kuna mti ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao unaweza ukakupatia ujuzi wa kujua kitu fulani kwamba ni kizuri, wa kujua kitu fulani kwamba ni kibaya, ina maana kwamba huo mti una ufahamu, Huo mti una akili, huo mti unaongea, huo mti unaishi. Sijui kama mnaelewa polepole jinsi tunaenda tunasoma, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba tunaenda kwenye mti wa kwanza. Huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya una uwezo wa kumpatia mtu ujuzi. Una uwezo wa kumpatia mtu kujua kwamba hiki kitu ni kizuri, aidha hichi kitu si kizuri. Ikiwa wewe ndugu yangu, mimi ni ndiye hapa, ninakuambia kitu fulani ambacho wewe haukuwa unajua, ninakuambia kitu ambacho kinasababisha wewe unajua kitu fulani ambacho ulikuwa hujui. Ina maana mimi ninayekuambia nina akili, nina ufahamu, ninaishi, ninapumua, nina uzima ndani yangu. Kwa sababu nitakuambia namna gani ikiwa mimi sitaongea, ikiwa mimi sitakuonyesha? Ningana kupatia tu mawazo ya kufikiria huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya unaweza kuwa mti wa aina gani? Kwa hiyo kitu chote ambacho naweza nikakwambia kwamba miti yote ilipokuwa, aidha ile miti ambayo ilipatikana iliyokuwa katika bustani ya Edeni ni miti ambayo ilikuwa na ufahamu, ni miti ambayo ilikuwa inaishi, ni miti ambayo ilikuwa ni miti ambayo inaishi, ina uhai, ina utu. Miti yote ya Edeni. Tenda pole pole sana ili mpate kuelewa, maana mafundisho ni magumu. Katika tafsiri nyingine ya Kifaransa inasema hivi, Genèse 2:9 yenye tumesoma, Bible en français courant, traduction ni Bible en français courant inasema, il fit pousser du sol toutes sortes d'arbres à l'aspect agréable et aux fruits délicieux. Il y a un point. Il mit au centre du jardin l'arbre de vie, il y a virgule, et l'arbre qui donne la connaissance de ce qui est bon ou mauvais. Na ndio gisi nilivyowaambia kwamba hiyo miti iliyokuwa katika bustani ya Edeni ilikuwa ni miti ambayo ina ufahamu. Hiyo miti ili kukuambia kwamba hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, ni kuonyesha kweli kizuri ni kibaya, lazima hiyo miti ilikuwa inaongea. Kwa hiyo kwa yale mafundisho yote ambayo mmeambiwa kwamba miti hiyo sijui ilikuwa ni miti ya kawaida, tunda walilokula Eve ilikuwa ni tunda la kawaida, naweza nikakwambia kwamba miti hiyo ambayo ni uzima na ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni walikuwa ni malaika za Mwenyezi Mungu. Yaani alikuwa ni malaika wa Mungu. Huo ndio ufunuo. Ya. Miti yote ambayo ilikuwa ndani ya bustani ya Edeni alikuwa ni malaika. Maana unajua kwamba katika ufalme wa Mungu kuna vitengo na vitengo vya aina za malaika. Maana sisi huwa tunaongeongea tu malaika, lakini kuna malaika, kuna makerubi, kuna ferasi. Kuna aina mbalimbali za malaika naweza nikasema. Tunasema maange, archange, autorité, dignité, ophanim, haya yote ni katika lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo kuna kundi mbalimbali. Katika bustani ya Edeni, miti yote ambayo mmesikia kwamba miti yote ambayo imekuwa katika bustani ya Edeni walikuwa ni malaika. Na hao malaika hao walikuwa na jambo fulani ambalo Mwenyezi Mungu aliwapatia ili walifanye humo ndani ya shamba la Edeni. Lengo la Mwenyezi Mungu kuweka hao malaika na baadaye akamweka mwanaume humo ambaye ni Adamu na baadaye mkewe Eva, ilikuwa na lengo kwa ajili ya kumfunza Adamu. Sio kwamba gisi tafsiri zingine za Biblia inasema kwamba Mwenyezi Mungu alimweka Adamu ili kwamba Adamu alime shamba. Hakuna, hapana.
Wakati ndani ya shamba kunapopatikana mti wa uzima, ina maana kwamba kila kitu ambacho kimo ndani ya shamba kina uhai, kinaishi. Hakuna kitu ambacho kinakufa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu ambaye anaishi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu haumbi kitu ambacho kinakufa. Chochote kile ambacho unachokiona kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, ujue kwamba kinaishi. Hakuna kitu ambacho kinakufa. Kwetu sisi, mafikira yetu sisi wanadamu tunafikiri huenda kinakufa. Miti inaishi. Wengine wanakubali kwamba miti inaishi kwa sababu wanafunzwa shuleni kwamba angalia gisi mti unakula na vingine na vingine. Unapoambiwa kwamba hata mawe yanaishi, utakataa. Lakini naipenda kuambia kwamba kila jambo, kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba, alichokiumba kinaishi. Maana Mungu si Mungu wa wafu, bali Mungu wetu ni Mungu anayeishi. Na malaika wote ambao waliokuwa katika shamba la bustani, katika bustani la Edeni, kumradhi, walikuwa mule kwa ajili ya kumsaidia Adamu. Maana tayari shetani alikuwa ameshaanguka na ilibidi Adamu afunzwe. Lakini katika hao malaika waliokuwa ndani, Mwenyezi Mungu aliwaambia, katika haya miti yote unaweza ukala, lakini hizi mbili, miti hii miwili usile. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia Adamu na Hawa kwamba kuhusiana na mafundisho kwa ajili ya malaika wengine, mnaweza mkaulizia ili wawafundishe, wawaambie hiki na hiki, mupate ufahamu, mupate kujua. Lakini kuhusiana na huyu malaika ambaye anaitwa ni mti wa uzima na huyu malaika wa ujuzi wa mema na mabaya, msifike haraka huko, maana mafundisho watakayowapatia sio mafundisho ya inu nyinyi wanadamu ambao mna mwili na mna maji, mna damu. Haya ni mafundisho ambayo ni makubwa, mazito kwenu. Miili yenu haiwezi kustahimili haya mafundisho, yanaweza yakawaua. Na hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliwakataza. Huu ni ufunuo. Haya mafundisho hautayasikia popote. Na nitaenda kuwaonyesha kweli kweli ili mupate kuelewa kweli kweli hiyo miti ambayo ni mti wa uzima na walikuwa ni malaika. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya walikuwa ni malaika ambao wanampatia mtu elimu ya kumfundisha kujua ukweli, kujua. Maana wakati Adamu alipoumbwa, bila hata kuonyeshwa ujuzi, kuambiwa kwamba hiki ni kizuri ni kibaya. Maana Adamu alikuwa anaishi, sijui Adamu alifikiri, alijua mwenyewe kwamba alikuwa mtu ambaye ni homme immortel, mtu ambaye hatakufa, sijui. Alikuwa akiishi, hana kitu, alikuwa na woga, hakuna kila kitu, alikuwa anaishi tu vizuri. Lazima ili kuwa na woga, lazima uelezwe ili ujue kwamba oh, hiki kinaumiza. Ni kwa sababu lazima uambiwe kwamba hiki kinaumiza ili wewe upate woga, ili ujue kwamba hiki ukifanya hiki na hiki ndio utapata matatizo hayo. Lazima uambiwe kwamba, ili uambiwe kwanza ili upate kuelewa kwamba hiki ni kibaya zaidi. Na ndio maana kitabu cha Ezekieli sura ya 31 mstari wa 9 inatuambia, mimi niliufanya kuwa mzuri kwa matawi yake mengi. Hapa wanaongelea matawi ambayo ni matawi ya mti. Lakini unapoangalia nyuma ya historia, unapoangalia nyuma ya huu mti ambao unaongelea kuhusiana matawi yake, utakuja kuona kwamba ni malaika, aidha kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho kiko kinachoongelewa, ambacho anachukua mfano wa mti. Hivi ndivyo ilivyo. Ezekieli 31:9 nasema, mimi niliufanya kuwa mzuri kwa matawi yake mengi, ulionewa wivu na miti yote ya Edeni iliyokuwa katika bustani ya Mungu. Unaposoma kitabu hiki cha Ezekieli sura ya 39 mstari wake wa 9, hapa wanaongelea ni Ibilisi, aidha shetani kabla hajaanguka. Narudilia, munielewe vizuri, msije kubadilisha mawazo aidha maneno yangu. Hapa wanaongelea Ibilisi kabla hajaanguka. Maana Ibilisi ya shetani alikuwa katika bustani ya Mwenyezi Mungu kabla hajaanguka, ikiwa mjui. Yes. Alikuwa katika bustani ya Mwenyezi Mungu kabla ya kuanguka. Na wanakuambia kwamba wanamlinganisha shetani na mti. Unaweza ukasoma sura yote ya 31 kitabu cha Ezekieli.
Wanamlinganisha shetani na mti. Huu mti ambao ulikuwa mzuri, matawi yake yalikuwa mazuri, mti ambao ulikuwa ukionewa wivu na miti nyingine ambayo yalikuwa yakipatikana katika bustani ya Edeni. Ikiwa miti inamwonea wivu mti mwingine, ina maana kwamba hiyo miti ina ufahamu, ina maana kwamba ina akili, inawaza, inaishi. Nikupenda kuambia kwamba miti iliyokuwa katika bustani ya Edeni ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Hapa wanachukua shetani wanamfananisha na mti, na yale miti yote ambayo yalikuwa ndani ya Edeni yalikuwa yakimwonea wivu huo mti ambao ulikuwa mzuri, wote walikuwa ni malaika. Na wanapoongea kwamba ilikuwa wivu, sio wivu ambao tunaweza kufikiria wenda wivu wa kuuana, aweza wivu wa kupigana na vingine. Hapana. Maana hii ni tafsiri ya sisi wanadamu. Lakini wanaposema hapa kwamba miti ilikuwa ikimwonea wivu mti huu mzuri, ni kupenda kuonyesha kwamba walikuwa wakimsifia. Yaani malaika walikuwa wakimsifia kwa uzuri aliokuwa nao Ibilisi kabla hajaanguka. Yes, sio wivu wa kupigana aweza kuuana, hapana. Sio hivyo kama jinsi sisi wanadamu tunavyofikiria. Kwa hiyo mti wa ujuzi, aidha mti wa uzima alikuwa ni malaika. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya alikuwa ni malaika pia. Hapo sasa nafikiri kwamba mnaanza kufunguka macho, mnaanza kufunguka roho, akili zinaanza kufunguka vizuri, maana Mwenyezi Mungu anapenda kuwafungua akili kwa siku ya leo, ili mpate kujua ukweli ambao ni ukweli wenu wa asili, sio haya mafundisho ambayo tunakuja kuambiwa na wachungaji wetu wanaojiita wachungaji kwamba ulikuwa ni mti tu, mti wakala tunda, wakala tu, walikula tunda tu na akili na nini? Tunda ina akili ya kumbadilisha mtu tuambie vizuri, haya mafundisho hauwezi ukayapata, ni mafundisho ya teolojia. Kwa hiyo yale yote mliofundishwa kwa ajili ya mti huo, kwamba hiyo miti miwili ilikuwa ni miti ya kawaida na matunda ilikuwa hivyo hivyo, hapana, walikuwa ni malaika. Nitaonyesha tunda ni nini na ni kitu gani ambacho kiliendelea, ni kitu gani ambacho kilitokea ili wapate kula. Yote tutaenda kuyaona katika mafundisho. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea. Anaposema kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea, sio kwamba Mungu anaongea kwa sauti, hapana. Mungu anaongea kupitia malaika za watu wengine, za viumbe vingine, za manabii na vingine. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kusikia sauti ya Mungu hata siku moja. Hakuna mwanadamu ambaye ameshawahi kumwona Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu anaongea, ina maana kwamba anaongea kupitia malaika zake, kupitia roho wake, vitu kama hivyo. Mwanzo 2:8 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na humo akamweka huyo mwanamume aliyemuumba. Wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu alipanda bustani, akaipanda Edeni, lazima kwanza mjue kwamba kuna tofauti kati ya Edeni na bustani. Edeni ni sehemu ambapo udongo ulikuwa mzuri, udongo ulikuwa ambao una rutuba, udongo ambao unaweza ukalimwa. Edeni. Sasa wanakuambia kwamba katika hiyo Eden Mwenyezi Mungu alipanda bustani ndani ya Edeni. Sijui kama mnaelewa. Sio kwamba Edeni ndiyo bustani, bali bustani ilikuwa katika Edeni. Yaani Edeni ni mahali ambapo bustani hiyo ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka ilipokuwa. Nafikiri kwamba inaeleweka. Na wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu alipanda bustani ndani aisa katika Edeni, unapopanda kitu ndugu yangu, lazima uwe na kitu mkononi. Unapopanda mahindi, lazima uwe na mahindi mkononi. Kila kitu ambacho unachopenda kukipanda lazima uwe nacho sehemu fulani ili uende ukakipanda. Na hapo wanakuambia kwamba Mwenyezi Mungu akapanda bustani. Ina maana kwamba naposema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na bustani mkononi, huyo sio Mungu.
Yaani bustani hiyo ilikuwa sehemu, maana hiyo bustani haikutoka udongoni, hapana. Mwenyezi Mungu alitoa sehemu ambayo anajua, akaenda kuipanda katika Edeni. Sijui kama unaelewa hii wapendwa. Haya ni mafundisho magumu kidogo, lakini naamini kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu anawafungua wanaenda kuelewa. Mwenyezi Mungu alichukua. Naposema Mwenyezi Mungu analichukua, muelewe vizuri, sio kwamba ni anatumia malaika zake wanafanya kazi vizuri sana. Walichukua bustani ambayo tunajua kwamba bustani ni moja kati ya falme za Mwenyezi Mungu. Akaitoa sehemu ilipokuwa, akaiweka katika Edeni. Na baada ya kuiweka Edeni, akamchukua yule mwanaume aliyeumba ambaye ni Adamu, ambaye ni moto, akamuweka ndani ya bustani. Maana mwanadamu ambaye ni moto hakuumbwa ndani ya bustani, bali ilikuwa ndani ya Edeni, lakini hapana ndani ya bustani. Maana wanakuambia hivi, kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na humu akamweka huyo mwanaume akamweka sasa. Maana Adamu hakuumbwa ndani ya bustani, bali aliumbwa ndani ya Edeni, lakini hapana ndani ya bustani. Ieleweke vizuri ndugu zangu. Hapa naenda polepole maana mpate kuelewa vizuri. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba hiyo bustani haikutoka udongoni. Mwenyezi Mungu aliipanda kwa sababu alikuwa nayo akaipanda. Sasa tunaweza tukajiuliza, sasa huyu Adamu, maana kitabu cha sijui ni Wakorinto aiza Warumi, sikumbuke vizuri, lakini Paulo anatuambia tu kwamba mwili, damu, aiza maji haviwezi vikaurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na tunajua kwamba hiyo bustani ni moja kati ya falme za Mwenyezi Mungu. Je, Adamu alikuwa mtu wa kimwili? Je, alikuwa akiishi kiroho? Aiza alikuwa akiishi katika nafsi? Ili kukaa, ili kuwekwa katika bustani, katika moja kati ya falme za Mwenyezi Mungu. Maana Paulo anatuambia kwamba mwili ambao ni mwili huu ulio na maji, ulio na damu, hauwezi ukarisi ufalme wa mbinguni. Sasa Adamu alikuwa akiishi kimwili, alikuwa akiishi kinafsi, aiza alikuwa akiishi kiroho. Sitakuacha na hiyo swali, nitakupatia jibu moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Adamu, bustani ambayo hiyo bustani ya Edeni iliyokuwa ndani ya Edeni ilikuwa katika ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa kimwili. Sijui kama itaeleweka namna gani. Semi astral, semi physique. Yaani ilikuwa nusu katika ulimwengu wa kiroho, wa kimwili, nusu katika ulimwengu wa nafsi. Naye pia Adamu alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi na katika ulimwengu wa kimwili. Maana Adamu alikuwa nafsi iliyokuwa hai, nafsi iliyo hai, lakini iliyo na nyama, iliyo na mwili. Na wakati nitakupatia labda huu ufunuo kidogo. Na wakati Adamu alipokula tunda, waliwaambia kwamba macho ilifunguka. Wakajikuta wako uchi. Ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo? Tutafika hapo, nitawaambia baadaye ni kitu gani ambacho kiliendelea. Kwa hiyo tunasoma kwamba kisha Mwenyezi Mungu akapanda bustani huko Edeni upande wa mashariki, na humo akamweka huyo mwanaume aliyemuumba. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 inasema, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa.
Mwenyezi Mungu alimwambia aiza kupitia malaika wake, alimwambia Adamu kwamba matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya hapana kula. Lakini tunajua kwamba katika bustani hiyo mlikuwa miti hii aina mbili ya miti tofauti ambayo iliwekwa katikati ya bustani, mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo ilikuwa ni miti miwili tofauti. Lakini kati ya miti hiyo miwili Mwenyezi Mungu anamkataza Adamu asile ule mti, aiza tunda, kwa sababu mtu hawezi kula mti, tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya asile. Lakini hapo hakusikia na hakusema kwamba asile tunda la mti wa uzima, haikukatazwa hapa. Lakini katika mafundisho, katika maandiko ambayo tumesoma hapo awali, walituonyesha kwamba kuna miti miwili muhimu sana, na miti yote ilikuwa muhimu, lakini kuna nyingine ambayo ilikuwa zaidi ya nyingine. Lakini katika kukatazwa, Mwenyezi Mungu alimkataza asili wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini? Na kwa nini Adamu hakwenda kula mti wa uzima? Kwa nini aanze mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Maana wakati asingelikula huo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumkataza mti wa uzima. Tunasoma tena Mwanzo 2:17, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Hakusema na uzima pia. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapana matunda ya mti wa uzima. Narudilia. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Nikupenda kukuonyesha kwamba wakati Mwenyezi Mungu anapomwambia Adamu kwamba usile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ni kwa sababu ya nini? Adamu hawezi pata ujuzi, hawezi pata akili ya kwenda kula tunda la mti wa uzima ikiwa yeye mwenyewe hajawa na ujuzi wowote ule wa mema na mabaya. Sijui kama inaeleweka. Ili apate akili ya kusema kwamba hata niende nile tunda la mti wa uzima, baadaye nije kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, hawezi akafanya hivyo. Lazima kwanza apate ujuzi, awe na ujuzi ili apate kuelewa vitu vingine. Na ndio maana wakati tunapoendelea na mafundisho yatakuja baadaye, tutaongea baadaye, baada ya yeye kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, macho yake yakaanza kupiga macho sasa kwenye mti wa uzima. Na ndipo Mwenyezi Mungu akasema, hapana, tumstop huyu mtu asije akala akaishi milele. Kwa hiyo ikiwa angelikuwa na ujuzi kabla, angeenda labda kwenye mti wa uzima. Mti wa uzima alikuwa ni malaika. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni malaika wa Mwenyezi Mungu, sio miti ya kawaida. Na tunda sio tunda ile ambayo tunakula kama hembe. Hapana, ni tunda, mambo mengine yatakuja baadaye. Tafsiri ya Kifaransa, traduction Fabre d'Olivet. Mais de la substance propre de la connaissance du bien et du mal, garde-toi de faire aucune consommation. Car au jour même où tu t'en alimenteras, tu deviendras muable et tu mourras. Narudilia vizuri kwa wale ambao wanasikiliza Kifaransa wataelewa vizuri, nitaenda kutafsiri mkiswahili vizuri. Mais de la substance propre de la connaissance du bien et du mal, garde-toi de faire aucune consommation. Car au jour même où tu t'en alimenteras, il y a une virgule, tu deviendras muable, virgule, et tu mourras. Kwa nini nimechukua tafsiri hiyo? Anakuambia utakuwa muable. Muable, qu'est-ce que c'est ça? Ni nini? Kwamba wakati ambapo utakapokula utakuwa muable. Muable kwamba maana yake ni kwamba Adamu atabadilika, yani kubadilika. Hii tafsiri inapenda kutuonyesha ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alipenda kumwambia zaidi sana Adamu asikifanye ili asile tunda la mti huo. Maana Mwenyezi Mungu anamwambia hivi: Uangalie vizuri, kwa sababu wakati utakapokula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya utabadilika. Na baada ya wewe kubadilika, kwa sababu ya mabadiliko ya mwili, ya utu, itakufanya wewe kufa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyopenda kumwambia Adamu, ukila hilo tunda la ujuzi wa mema na mabaya utabadilika, utu wako utabadilika. Na kwa sababu ya kubadilika kwa utu wako utakufanya wewe kufa. Na ndio maana wakati walipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya hawakukufa pale pale. Sio kwamba walikula pale na wakafa, hapana. Walikula, lakini baada ya kula, kwa sababu isingeliwezekana, maana alibadilika na angebadilika tu. Na hiyo kubadilika hiyo, na kubadilika hiyo ni kubadilika namna gani? Tutaenda kuiona. Ndio maana kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 18 nasema, maana katika kuwa na hekima nyingi mna wasiwasi, na aongezaye maarifa zaidi huongeza huzuni zaidi. Sijui kama unaelewa vizuri. Ndio maana maandiko yanapenda kuonyesha kwamba wakati Adamu na Eva walipokula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, walipata maarifa mengi, walijua mambo mengi ambayo inashinda hata mwili. Maana mafundisho walioambiwa na wale malaika, na huyo malaika ambaye anaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hayakukuwa mafundisho ambayo yalikuwa yanawekwa kwa ajili ya watu wa nyama walioumbwa kwa damu na nyama. Hapana. Yalikuwa mafundisho mengine ambayo yako tofauti, ambayo ni mafundisho ya viumbe ambayo vimeumbwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia kuhusiana na mafundisho mengine yoyote yale ambayo unaweza ukapenda kuyapata, tembelea malaika wote ambao wako katika hii bustani, waulize, lakini usiende kuwauliza wale malaika wawili, maana mafundisho walio nayo ni yanaweza kukuharibisha. Maana utapata ujuzi ambao unashinda hata akili yako binafsi. Kumbuka vizuri mpendo, hata kwa watu ambao wana akili sana, mwenyewe unaona jinsi wanavyosumbuka. Kuna wengine wanaumwa sana kichwa, kuna wengine wanageuka kuwa wasazi kwa sababu ya akili ni nyingi sana. Hichi ni kitu ambacho naongea na kila mtu anakijua. Na ndio maana kitabu cha Mhubiri 1:18 nasema, maana katika kuwa na hekima nyingi mna wasiwasi. Wasiwasi yake ni ipi? Mnaongezeka, na aongezaye maarifa zaidi huongeza huzuni zaidi. Na hichi ndio kitu ambacho kilimtokea Adamu. Baada ya kupata elimu, baada ya kupata ujuzi wa mema na mabaya, alipata akili ambayo inashinda hata utu wake aliyokuwa nao awali. Hivyo ilimfanya kuanza kubadilika. Sijui kama inaeleweka. Adamu alibadilika, maana alifanya nini? Alipata ujuzi uliopita akili yake, uliopita ufahamu, uliopita utu aliyokuwa nao. Kwa hiyo ujuzi aliyopata, mafundisho aliyopata kutoka kwa huyo malaika anayeitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, asingeliweza kustahimili, hapana. Asingeliweza kuvumilia, maana ulikuwa ujuzi umoja ambao ni wa hali ya juu. Na huo ujuzi huo ndio uliomharibu. Huo ndio ujuzi uliomharibu, kujua mema na mabaya. Sio tu kujua kwamba usiue, usipigane, usifanye mengine. Kuna mambo mengine ambayo aliyapata. Kuna mambo mengi zaidi ya kiroho ambayo aliyoyapata ambayo yanamshinda hata ufahamu. Na hicho ndio kitu ambacho kilimharibu Adamu. Hicho ndio kitu ambacho kilisababisha abadilike. Na wakati unapopata mambo mengine, matatizo yanaingia, maana akili inakuwa nyingi, inasababisha hata we mwenyewe unashindwa cha kufanya. Hata pia Sulemani kwa ujuzi aliokuwa nao alifanya nini? Alikuja kusema baada ya kuona mambo yote aliyoyaona na akili na ujuzi aliyokuwa nayo, akasema pu, mambo yote ni ubatili mtupu, ubatili mtupu.
Maana ikiwa haujui kitu, mpendwa msikilizaji, unaweza kuwa na tamaa ya kupenda ukijua, lakini wakati unapokuwa tayari umeshakijua, hauna haja tena ya kukijua, unakiona kama vile kama kiko, kama vile hakiko. Kwa hiyo mambo ambayo aliyoyaona, aliyoyaambiwa, aliyoyaelezwa Adamu na ule malaika ambaye anaitwa kwa jina la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yalikuwa mafundisho ambayo yalikuwa tu kwa ajili ya viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wameumbwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu mbinguni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alisisitiza na kusema kwamba usiende, usiende haraka kule. Ikiwa labda huenda angelienda, lakini lazima upite kwanza. Maana Mwenyezi Mungu alimwekea malaika wengine. Na ndio maana wakati Mwenyezi Mungu alipomweka Adamu ndani ya shamba, sio kwamba Adamu alime shamba, bali Mwenyezi Mungu alimweka kwa ajili amlime, kwa ajili amlime Adamu. Kumlima Adamu nasema sio kukamata jembe kumlima, hapana, bali ni kumfunza. Na kumfunza, Mwenyezi Mungu hana haja ya kumfunza mtu. Malaika, kupitia malaika ambao aliwaweka katika bustani, Mwenyezi Mungu alimwambia kupitia malaika zake, unaweza ukauliza mambo fulani utaambiwa, lakini usisubutu. Na hicho kitu shetani Ibilisi alikijua, hicho kitu alikifahamu vizuri, na ndio maana shetani alikuja akaja kwa Eva akamwambia, mafundisho yanakuja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10 nasema hivi: akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Hapa ni baada ya kula tunda. Katika tafsiri zingine wanasema baada ya Adamu na Hawa kukula tunda, Mungu alishuka katika muda wa jioni jioni, akaanza kutembea katika bustani akimuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Akimuuliza umeenda wapi, umeenda wapi? Mungu hana haja ya kushuka, maana ashuke amuulize mwanadamu ameenda wapi. Ina maana kwamba Mungu wetu tunamweka kama vile ni Mungu ambaye mambo mengine hajui. Wakati wanaposema kwamba Mungu amekuja katika kipindi cha jioni kumtafuta Adamu yuko wapi, hakukuwa Mungu bali alikuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu ambao amekuja kwa jina la Mwenyezi Mungu tuseme. Maana Mungu hana haja ya kushuka ili kumtafuta mwanadamu. Mungu ambaye Mungu wa kweli hana haja na kumuuliza mwanadamu uko wapi, maana anajua chochote unachokifanya yeye anakijua. Mawazo yako ambayo anafikiria anajua. Chochote ambacho utakifanya anakijua, lakini anakupatia uhuru wa kufanya kile ambacho unapenda. Mungu sio dikteta. Mungu alimuumba mtu ambaye yuko huru na akampatia uhuru wake. Kwa hiyo alianza kumtafuta akisema, Adamu, Adamu uko wapi? Huyo malaika aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Adamu akasema, mimi nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Alisikia sauti ya malaika. Sasa kwa nini aliogopa? Kwa sababu wakati Adamu kabla hajala tunda alikuwa akiongea na malaika. Maana wakati alipoambiwa kwamba